Waliokuwa wanachama wetu 19 ambao walishafukuzwa na kamati kuu walikata rufaa kwenye baraza kuu. Tunapenda tu kuwajulisha kwamba wameshaitwa kwa barua rasmi, wamepelekewa wito na wote wameshaupata kwa ajili ya kuja kusikiliza rufaa zao. Kwa hiyo wito ulishawafikia kwa ajili ya kuja mbele ya kikao cha baraza kuu kusikiliza rufaa zao. Kama mnavyofahamu, hata wakiamua kutokuja, rufaa zitaendelea kutolewa uamuzi. Kwa hiyo wamepewa haki ya kufika mbele ya kikao cha baraza kuu tarehe 11 mwezi huu wa 5, ukumbi wa Mlimani City, kwa ajili ya kuja kusikiliza matokeo au uamuzi wa rufaa ambazo walikata kwa baraza kuu. Ajenda nyingine ni taarifa ya kamati kuu. Kamati kuu ya chama itakuwa na taarifa yake kwa baraza kuu kuhusu kupanda kwa gharama za mafuta kulikopelekea gharama za maisha kuwa ngumu sana kwa Watanzania. Kwa hiyo kamati kuu itapeleka taarifa mahususi kwenye baraza kuu, ambalo baraza kuu letu lina viongozi kutoka wilaya zote za nchi hii, Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo baraza kuu baada ya kujadili tutatoka na njia sasa. Tunashauri hatua gani zichukuliwe kwa dharura ili kukabiliana na hali hii ya kupanda kwa gharama za maisha kulikosababishwa na gharama za mafuta zilizopanda hapa nchini, na ni suluhu gani tutaishauri serikali iweze kuchukua.